Kuvunja mistari miwili ile na ashavuka mstari wa katikati, Nyoni na boli sukuma mahali ndani huku sasa akimtafuta Mubarak Gerard Hamza akiamchia Mubarak ameguswa mlinda mlango, na huyu Mubarak alicheza na Alain Gereka Katembwa, ni pamoja na Alain Gereka Katembwa. Msimu uliopita walicheza pamoja Mubarak Gerard Hamza pamoja na Alain Gereka. Kwa ufupi ndio unasema waajiri wake wa zamani. Haya ni madhambi ambayo yamefanyika na aliyefanya madhambi ni Mubarak Gerard Hamza, akiyafanya madhambi kwa mwana Kibuta David. Na tunavyomzungumza Reliant Lusajo ni miongoni mwa wachezaji waandamizi wa Namungo, yeye pamoja na Hamis Khalifa Nyenye. Na unaziona nyuso na sura za hapa Manyara eh? Pius anakata pasi maridadi mno, Mubarak Gerard Hamza tayari amejenga kibanda na shuka limenyanyuka. Tazama hii picha, hii picha itazame vizuri. Bahati na mali anajaza ndani kule, Russell Nyoni wa kwanza, lakini bado Reliant Lusajo anaizima vyema sana. Linda mlango Beno David Kakolanya, tazama alichokifanya Bahati, alafu Nyoni akaenda kanua kinujuani, kakutana na Ibrahim Ajib Migomba, lakini imemgonga tu Migomba. Mubarak babatiza tena, Onyango anakwenda kuondosha ule mpira. Uzuri sana pale katikati, nachezwa mpira na kichwa kwenda kuondoshwa na mfirimbi ya mwamuzi wakati inasikika Thabit Maniamba kutoka Ruvuma na Allen Gereka Katembua, bado nyavu zake ziko salama bin Salmini mpaka sasa hazijaguswa, wao wakitangulia bao 1-0. Asante kwa kusalia papo na nikualike tena kwa mara ya pili mtawalia kwenye dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana Tanzanite Kwaraa, karibu sana Babati, karibu sana Manyara Tanzania, karibu sana tumalizie ngwe ya pili ya dakika za lala mkono wa buriani. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye niko nawe kwa minajili ya kukuhadithia kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Ajib Migomba anatenga mpira pembeni kule sasa. Idi Bahati Kipagwile ananyonga cross ndani huku sasa. Unachezwa na kichwa ule mpira lakini ule umekwenda nje. Man ya pale Kongo. Imejazwa kona nzuri ndani, anachezwa na kichwa na kuondosha kwenye eneo la hatari. Bado Hashim Manyanya nyusu kona hii. Anajaza ndani kule Manyanya anapangua Allen Ngereka, bado Nyoni kwenda kuondosha mpira kwenye eneo la hatari na kuweka salama wenzake. Dickson Valentine Mhilu anamtambuka wa kwanza, anasemaje? Mhilu anyanyuka tena kupambania ngoma hii. Bado mwamuzi anasema sasa haya ni madhambi na Asante anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Tazama Asante anachokifanya. Atulie Emmanuel Asante. Piga mpira mrefu ndani kule sasa. Nafasi nyingine tena Nkoli. Haya, Kapaito namna gani hajaliona lango huyu. La. La haula. Eriki leo nani ni nani? Nani kumfunga paka kengele? Timu zote mbili zitatusaidia kuitambua na kuijua siri ya sifuri. Jacob Raymond Masawe. Jacob Raymond Masawe alichokitaka amekipata na amepewa kadi ya njano. Jacob Raymond Masawe aligeuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno. Emmanuel Asante amenyunyiza ndani kule. Oh, anacheza na utosi, mpira unakwenda nje. Leni Vedastus Kisu aliwafanya vibaya Yanga. Leni Kisu kwanza ilikuwa kona, kenda angani kaupiga na ule ubao pale pale hefu, naambiwa mpaka kesho upo. Rich Nkoli anapatiwa kadi ya njano. Mchezo ambao haukuwa wa kiungwana, alihatarisha afya ya mwenzake Salmini Dihoza, na hii ni mara ya pili mtawalia alikwenda akamkuta, na ndio maana mwamuzi imemshinda Simile na anaamua kutoa kadi ya njano. Anapiga pasi pembeni kule sasa, Kapaito wanakuja Namungo, pasi moja matata, Emmanuel Asante jaza ndani, unachezwa mpira na kichwa, lakini bado Rich Kona. Nyie Hassan Jafar Kibailo anaunyanyua kwa kunyunyiza. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa. La haula. Huenda tukasema la kuvunda halina ubani. Yes. Bado Namungo hawajaipata dawa ya kuona wanazitafuta alama tatu za ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na Dodoma Jiji wanauchukua mchezo, wanazibeba alama tatu kibindoni kwa bao la Paul Peter Kasunda kutoka uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Dodoma Jiji Football Club bao 1 Namungo FC nao 0, ama wananjenje mduara. Ulikuwa ni wakati wangu Hassan Ahmed.